Ndugu waandishi, kwamba nafurahi kwamba tumeunganika pamoja leo katika ujio huu wa meli ya kitalii. Tumekuwa tunapokea meli nyingi za kitalii. Kwa mwezi uliopita tulipokea meli mbili kubwa tu na tulipata wageni takriban 1200 na ushei. Na mwezi huu tumeanza kupokea, na hii ni mafanikio makubwa sana kwamba sisi kama Kamisheni ya Utalii jukumu letu ni kuhakikisha kwamba wageni wanaendelea kuja kwa wingi, na hili kidogo kwamba tunasema kwamba tunafanikiwa katika kipindi hiki kwamba tumeongeza idadi ya wageni wanaopita kwa njia za uwanja wa ndege, zimekuwa idadi yao ni kubwa, lakini kwa bandarini nao pia imekuwa ni kubwa. Ukizingatia mwaka jana hatukupokea meli hata moja, lakini mwaka huu tumepokea sasa hivi hii ni meli ya tatu na meli nyingine zinakuja. Tarehe 14 tutakuwa na meli nyingine na mwezi wa kwanza pia tutakuwa na meli nyingine. Kwa hiyo hiyo ni mafanikio na mafanikio. Kwa hiyo nawataka wale ambao wote walikuwa wanaona kwamba hali bado haijakuwa nzuri, hali ni nzuri na wageni wanakuja na wageni waendelee kuja Zanzibar.
Kuhusiana na ujio wa watalii hawa.
Wananchi wawe tayari kwa sababu wanapokuja wageni kuna faida nyingi ambazo zinapatikana. Kama utaona mazingira ambayo tunao hapa kwamba kuna watu mbalimbali ambao wamefaidika. Kuna watu wa utamaduni wanapiga ngoma, wanatumbuiza, wamefaidika. Kuna wajasiriamali ambao wanauza bidhaa zao kule nao wanafaidika. Lakini kikubwa zaidi kwamba wageni wametoka nje sasa ya bandari, wameenda katika maeneo ya kihistoria. Kwa hiyo na huko kutakuwa na faida nyingi zaidi. Wageni watanunua, watafanya shughuli mbalimbali ambazo zitawasaidia wananchi kuongeza kipato chao. Kwa hiyo wawe tayari, muhimu kwa wananchi wetu wawe tayari kuweza kutumia zile fursa ambazo zipo kwa ajili ya maendeleo yao ya kiuchumi na kijamii.